Je, ni ruhusa mwanamke kuomba talaka kama anaona ndoa haheshimiwi na haoni mapenzi kwa mume wake?
Anaruhusiwa kuomba talaka kama huyu mume anamtesa, anamsimanga, anamfanyia madhila, si katika malengo ya ndoa.
Na
Allah tabaraka wa taala anatuambia waashiruhunna bilmaruf, ishini nao hawa wanawake kwa wema, walahunna mithlu alladhi alaikum bilmaruf, wanazo haki wanawake kama zilivyo zenu tena kwa wema. Mwanamume ana haki kwa mke wake, mke ana haki kwa mume wake, bilmaruf, kwa wema.
sasa
Ukiona mume anapikiwa chakula, anafuliwa nguo, anatandikiwa kitanda, yote hayo ni wema kwa ni mapenzi kwa wema.
mke kwa mume wake.
Mume anamnunulia mkewe nguo, anamnunulia, anamletea chakula, anambadilishia mapambo, anamfanyia yaliyokuwa mazuri, yote hayo yanakuwa bil maaruf.
Mm. Mm.
Mume anatakiwa na mheshimu mke, mke anatakiwa na mheshimu mume bil maaruf. Si kwa yani sio wanaita, kuna lugha ambayo inatumika lakini si kubadilishana.
Mm.
Yani asifanye mume kitu kwa kutaka na yeye afanyiwe, wala mke asifanye kitu kumfanyia mume kwa kutaka na yeye afanyiwe.
Sasa.
Kwenye ndoa hatubadilishiani. Yani nipe nikupe, nitakuheshimu utakavyoniheshimu, sikuheshimu kama utaniheshimu.
Sasa. Mm.
La, haiko hivyo, hatubadilishani, yani hatulipiziani, bali yote tunafanyana kwa wema.
Sasa. Mm. Sasa. Sasa.
Kwa hiyo mke amheshimu mume, mume pia amheshimu mkewe, na huo ndio wema wenyewe, na hayo ndio mapenzi yenyewe. Anaweza akawa mke mtu mzima ambaye anamzidi umri mara 10 mumewe, lakini atamheshimu kwa sababu ni mume wake.
Mm. Sasa. Mm.
Anaweza akawa ni mtu mzima mume aliyemuoa ni binti mdogo ambaye anaweza kumzaa, atamheshimu kwa kuwa ni nani? Ni mke wake.
Sasa.
Kwa hiyo ndoa na heshima ndio mapenzi yenyewe na ndio mahusiano yenyewe halisi.
Sasa.